Itakuwa sawa. Mungu ana mpango, yuko kazi, anakupenda, atatatua. Tulia kwa sababu Mungu atatenda. Hujambo mtu wa maana, kwa majina anaitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema na mwandishi wa kitabu You Have a Bright Future, Men Are Crying, Women Are Weeping. Leo tutasoma katika kitabu cha Isaya 3 mstari wa 10. Isaya 3:10 inasema hivi: waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, na kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Neno tunazungumzia leo ni kwamba itakuwa sawa. Wakati tunakutana na mambo mengi tunajiuliza, tutawezaje? Mungu yuko wapi? Na mbona mambo kama haya ikatufikia? Lakini kitu kimoja tungekumbuka kwamba itakuwa sawa kwa sababu kuna Mungu aliye na mpango, kuna Mungu asiyeshindwa, kuna Mungu anayetatua, kuna Mungu anayejua yote, kuna Mungu ambaye ni jibu kwetu. Na Mungu anataka utulie kusema itakuwa sawa, itakuwa heri, utapata jibu. Mambo yanaweza kuonekana yanakuwa magumu kwetu, lakini yana majibu kwa Mungu. Kitu kimoja ungekumbuka, itakuwa sawa kwa sababu Mungu yuko katika kazi. Mungu ana mpango, Mungu anatatua, Mungu anatenda. Hivi ungejua kwamba itakuwa sawa. Kitu kingine ungekumbuka kwamba itakuwa sawa ni kwa sababu yale yanayotatiza wanadamu hayamshindi Mungu. Mungu ana suluhisho. Na kwa sababu itakuwa sawa, itakuwa sawa kwa sababu unapendwa na Mungu. Mungu anayekupenda hata kuacha uhaibike. Mungu atakuokoa, atakupigania. Itakuwa sawa. Amka ukijua itakuwa sawa. Tembea ukijua itakuwa sawa. Lala ukijua itakuwa sawa. Itakuwa sawa kwa sababu Mungu yuko kazi, na Mungu huyu hashindwi, na Mungu huyu anatupenda, na Mungu huyu ana mpango. Itakuwa sawa. Na kwa sababu itakuwa sawa, una sababu ya kuwa na imani ndani ya Mungu. Tumtafute Mungu ambaye anajibu na ana suluhisho. Tumuite yeye ambaye anajibu. Na tusiogope. Ametuambia usiogope, mimi niko pamoja nawe. Amini ya kwamba itakuwa sawa kwa sababu Mungu hawezi kutuacha. Amesema katika moto atatuokoa. Hivi tulia ukijua itakuwa. Kuna Mungu kwa upande wetu. Tunapoamka, tunapotembea katika mambo yetu, hatuko peke yetu. Tunatembea na Mungu, tunalindwa na Mungu, tunahudumiwa na Mungu na tunapiganiwa na Mungu. Hujambo mtu wa maana, kwa majina naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema na mwandishi wa kitabu Men Are Crying, Women Are Weeping, vitabu vizuri ambavyo vitaweza kukubariki. Leo tunasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari ni wa 16. Wafalme wa Pili sura ya 6 16, neno linasema, akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Neno tunataka kuzungumza leo ni kwamba Mungu yuko nasi, na huyu Mungu aliye nasi anatenda, huyu Mungu aliye nasi anatupigania, huyu Mungu aliye nasi anatuongoza, anatuokoa, anatupigania. Hawezi kutuacha hata dakika moja. Lakini ndani ya yote, wakati wote, pahali pote, anatembea nasi. Pahali tumesoma ni habari ya Elisha. Elisha nabii, kuna watu wa Syria walikuwa wamekuja kutaka kumwangamiza. Wakati mtumishi wake amewaona, akaogopa, akatishika, akashindwa tafanya namna gani. Lakini mtumishi wa Mungu kamwambia mtumishi wake, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi. Ningekukumbusha kwamba kila wakati na kila pahali unalindwa na Mungu. Na kama umefika siku ya leo, si kwa nguvu yako, huyo ni Mungu ndiye amekuwa akikupigania. Na ndani ya maisha usisahau wapi Mungu amekutoa na wapi umefika. Ukikumbuka mahali Mungu amekutoa, mahali umefika, ungemtegemea kwa mahali upo na mahali unaelekea. Na ungekumbuka kwamba Walio kwa upande wetu ni wengi. Tunalindwa na nguvu za Mungu, tunalindwa na damu ya Yesu Kristo. Lakini hata hivyo tuna sababu ya kuendelea kuwa na imani ndani ya Mungu wetu. Haijalishi watu wanasema nini, yapi tumeyaona, yapi tunayapitia, tujue kwamba tunalindwa na Mungu. Hivi kumbuka yule Mungu aliyekutoa mahali na ambaye amekufikisha hapo, atakutendea mema. Hivi itakuwa sawa. Mungu yuko nawe, atakuokoa, hata kuacha uangamie, bali atakupigania, atakulinda na mabaya, na hakika utashuhudia mkono na baraka za Bwana. Usiogope, kwa sababu walio pamoja nawe ni wengi kuliko wale wanaokutisha na kukuzunguka. Pahali Mungu yuko inawezekana. Yale yanatisha wanadamu hayamtishi Mungu. Yale yanakosesha wanadamu furaha, salama, Mungu anakuwa na tiba na tatua na anakuwa na jibu. Hujambo mtu wa maana, ni Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema na mwandishi wa kitabu You Have a Bright Future, Do Not Give Up, Men Are Crying, Women Are Weeping, vitabu vizuri. Neno ambalo tunazungumzia leo ni kwamba inawezekana. Tunasoma kitabu cha Marko 10:27. Marko 10:27, Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote inawezekana kwa Mungu. Neno tunataka kuzungumzia leo ni kwamba inawezekana, hata kama mambo yanaonekana yanakuwa magumu, wakati mwingine yanakuwa hayaeleweki, wakati mwingine, lakini kwa Mungu inawezekana, kwa sababu yeye ana akili yote na yuko mahali pote, hajui na hatawahi kushindwa, kwa sababu yeye ana nguvu yote. Na kwa sababu Mungu ana vitu vyote kwa wingi, ingefaa tuendelee kutulia kwamba ana suluhisho na ni Mungu ambaye anatenda makuu. Kwa sababu inawezekana kwa Mungu, tuna sababu ya kumuita, kumwendea na kumtegemea. Tumuite, tumwendee na tumtegemee. Yeye Mungu ambaye anatenda na anaweka njia mahali hakuna njia, mahali hakuna kitu analeta. Kumbuka vyote ambavyo tu naviona na vinatushangaza ni Mungu aliviumba tu kwa neno, na akakuumba kwa mfano wake kutoka udongo. Hiyo ingetukumbusha kwamba huyu Mungu ni wa uwezo na ana nguvu, na hiyo ingetupa sisi kuendelea kutulia na kutegemea makubwa. Hakika inawezekana. Tutaweza, tutashinda, tutapata, kwa sababu tuna Mungu. Na inawezekana tumletee yale yanayotushinda Mungu, tubaki karibu naye tukimulilia na kumwangalia na kumtegemea, na tumwamini, na tukiwa na muamini tumsifu, kwa sababu yeye anaenda kutenda. Inawezekana. Mungu ana vyote kwa wingi, na huyu Mungu aliye na vyote kwa wingi anakupenda, na kwa sababu anakupenda anataka kukubariki na kile ambacho yuko nacho. Wewe ungejua kwamba msaada wako ni katika Bwana, na hivi ungemwendea. Hujambo mtu wa maana, kwa majina naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema. Asante kuchagua kituo hiki, kipindi hiki, na ningeomba kama unatutazama kwenye online, tafadhali subscribe, jiabone, itakuwa jambo nzuri. Leo tunasoma kitabu cha Marko 10:51. Marko 10:51, neno linasema, Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Unataka nini? Ndiyo swali ambayo tunajiuliza leo. Yesu aliye na vyote kwa wingi, anaweza yote, ana yote na yuko mahali pote. Hiyo ni mambo ambayo ungekumbuka. Ana yote, anaweza yote na yuko mahali pote. Na anakuuliza unataka nikufanyie nini? Wewe unahitaji, lakini Mungu ni mpaji. Hivi kwa sababu kuna Mungu mpaji, ungekubali kumweleza shida yako na umweleze kile unachohitaji. Ningekukumbusha kwamba mbele ya Mungu ungekuwa wazi, umwambie kile unataka, Akutimizie, kwa sababu yeye anatimiza mahitaji ya watu wake. Kile unatafuta akutendee, kwa sababu yeye anatenda mema. Kile kinakusumbua, kwa sababu yeye anasuluhisha yanayosumbua. Nasema unataka nikufanyie nini? Ni kwako kumwambia, kwa sababu yeye anasikia. Ni kwako kumwendea, kwa sababu yeye anapokea. Ni kwako kumuita, kwa sababu yeye anaitika. Ni kwako kumkaribia, kwa sababu yeye atakukaribia. Yu tayari kusaidia. Na haumsumbui Mungu unapomweleza shida na magumu yako. Na uwe wazi mbele ya Mungu, usimfiche Mungu. Mweleze jinsi unavyojihisi na jinsi unavyoangalia mambo. Naye akiwa mwaminifu na mwema ataweza kukusaidia. Unataka akufanyie nini? Mungu anakuuliza kwa sababu ana vyote. Yeye ni mpaji, yuko tayari kukupatia. Wewe mweleze. Usiogope, usiwe na shaka, Bwana atakusaidia. Maombi yako mweleze. Asante sana mtu wa maana kutazama. Mungu akubariki, akutendee makubwa.